Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Wewe kuwa daktari bingwa. Una uyanga kwa mbali. Naweza tukaketi sasa mheshimiwa. Asante sana. Ile tukio la gala ni lini? Tarehe 2. Wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, nafikiri mmeshuhudia wenyewe klabu yenu tukiongozwa na mtendaji mkuu hapa Andre Mtine pamoja na wakurugenzi wetu wawili. Tumesaini hapa mkataba na taasisi ya moyo kwa ajili ya kuhakikisha tunaweka pia usalama kwenye football. Huu mpira huu, hii Yanga hii tunaposema ina mashabiki wengi, hii Yanga lazima sisi kama viongozi wa hii club tuhakikishe hawa mashabiki pia wako na afya njema. Ili tuendelee kuwa na uimara, tuendelee kuwa na club bora, lazima pia tuwe na mashabiki wenye afya njema. Na ndio maana tuko hapa leo, tumeingia makubaliano haya na ninaamini sasa jambo hili ni jambo letu. Tutatangaza jambo hili ipasavyo, na daktari pale mwanzo alikuwa ametoa takwimu, kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama Watanzania. Ndio umefika. Asante. TBC Taifa, ukweli na uhakika. Kwa hiyo tuna tukio tarehe 2. Kwa tukio tarehe 2 ambalo wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans tunatakiwa pia tuiunge mkono taasisi hii ya moyo. Kwa hiyo tarehe 2 daktari ametuelekeza hapa nini tutakuwa tufanye, na sisi tutashiriki, na naamini kabisa uongozi wote wa Young Africans kuanzia kwa rais wetu, makamu wa rais, wote watashiriki kuhakikisha wanakuja kwenye tukio hilo. Ulikuwa na ujumbe gani sana? Asilimia 20 discount kwa wanachama. Sio ameligusia hili. Kwa mashabiki wetu wanachama ambao sasa una kadi yako ya wanachama wa Yanga, one of the benefit ambao utaipata ni hiyo discount ya 20% unapokuja kucheki moyo wako. Yanga tunapendelea sana. Supu tunawapa na tunawapima. Lakini hii si kwa timu zote. Maana maradhi mnajua sio kwa furaha. Na nyinyi wengine njooni taasisi ya moyo. Hali inavyoendelea msije mkakimbia ligi na maradhi. Njooni kwanza tujiridhishe ni wazima, ili kama mna mpango wa kukimbia tuhakikishe mmeondoka watu timamu, sio mnaondoka hapa na maradhi ya moyo. Kiongozi, kufikia hapa naomba nikurudishie kipaza uweze kutufungia zoezi letu. Ugonjwa wa moyo.
Tunakushukuru sana Bwana Ali Kamwe kwa maneno mazuri. Kwa kweli muda haututoshi, lakini mambo yalikuwa ni mengi sana. Kabla hatujafunga, tungependa kuwataarifu wananchi kwamba Jakaya Kikwete pia imefungua kliniki zake ili kusogeza huduma karibu na wananchi. Kwa hiyo kuna kliniki huko pale Kawe na kuna kliniki nyingine inafunguliwa Masaki. Kwa hiyo mnaombwa kwa wale walio maeneo hayo basi muweze kufika huko mpate huduma kwa karibu zaidi. Baada ya kusema hayo, kwa kweli tunawashukuru viongozi wa Yanga, wananchi, waandishi wa habari na viongozi na watu wengine wote waliohudhuria tukio hili. Tunawashukuru sana, karibuni. Tunaomba mchangie watoto, na hapa ndio tumefika mwisho wa shughuli yetu. Asanteni sana. CIA Chief Internal Auditor Juma Mshana, tunaye mkuu wa idara ya manunuzi Lema Idi, tunaye mkurugenzi wa utawala na rasilimali watu Gati Chacha, tunaye Salma ambaye ni kiongozi wa idara ya uuguzi. Pia tunao waandishi wa habari wengi hapa, tunawashukuru kwa kuja na tunawakaribisha sana. Lakini bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe msemaji wa klabu ya Yanga Ali Kamwe naye aweze kutambulisha upande wake na kuendelea na taratibu zingine. Karibu.
Asante sana kiongozi. Habarini za asubuhi. Na tetemea kwa sababu ya hili zulia jekundu, sijazoea haya mambo. Kwa upande wetu Young Africans tumepatana na mtendaji mkuu wa klabu yetu Mr. Tine ambaye tuko naye hapa, lakini pia tuko naye mkurugenzi wa sheria kaka yangu Simon Patrick. Tunaye pia mkurugenzi wa masoko, wanachama na matawi kaka yangu Ibrahim Samuel. Tunao pia staff idara mbalimbali, idara za masoko, idara za habari ambazo tumeongozana nao kuja hapa. Kwa haya machache sasa, ningerudisha kipaza hiki kwa kiongozi kuweza kuendelea ratiba inayofuatia.
Nashukuru sana msemaji wa timu ya Yanga. Sasa kinachofuata sasa tamkaribisha Dr. Nice Majani aweze kutoa utambulisho na utangulizi wa hii shughuli kwa haraka haraka. Karibu.
Asante sana. Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Dr. Nice Majani, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kwa watoto, na niko hapa kwa sasa hivi kuweza kuwatambulisha tu ni kwa ukubwa gani matatizo ya moyo yako nchini, tumetoka wapi, tuko wapi na tunaona tunaelekea wapi. Kama tutakumbuka kwa hapa nchini matatizo ya moyo kabla ya mwaka 2008 wagonjwa wote walikuwa na matatizo ya moyo walikuwa wanabidi waende wakatibiwe nje ya nchi, lakini kuanzia miaka ya 2000 taratibu zilianza kuhakikisha kwamba magonjwa ya moyo yanatibiwa hapa nchini, na mwaka 2015 tuliweza kupata hili jengo ambalo wote tumekaa leo kwa ajili ya matibabu ya moyo hapa nchini. Sasa tukiangalia kwa upande wa watoto ambao sasa hivi ndio tunawaangalia kwa karibu, tatizo ni kubwa kwa kiasi gani? Takwimu zinasema kwamba katika kila watoto 100 wanaozaliwa, mtoto mmoja mpaka watoto wawili wanazaliwa na matatizo ya moyo. Kwa hiyo tunatakiwa tujiulize tu, kwa mfano leo Tanzania nzima wanazaliwa watoto wangapi? Kwa takwimu za haraka haraka leo watazaliwa watoto 500. Ina maana katika hao watoto 500 watakaozaliwa leo tunao watoto karibu 5 mpaka 10 ambao watazaliwa na tatizo la moyo. Kwa hiyo tatizo, namna ya kulidhibiti lisitokee kwa dunia nzima, jinsi ya kudhibiti tatizo lisitokee haipo isipokuwa ni kuzingatia matibabu. Sasa matibabu haya yamekuwa na gharama kubwa sana ambazo serikali imezichukua karibu kwa asilimia 70. Serikali inalipia hizi gharama za matibabu ya moyo, lakini imebaki asilimia 30 ambayo wazazi wengi hawaiwezi, na ndipo tupo hapa kwa ajili pia ya kuwasaidia wananchi wenzetu waweze kulitatua hili tatizo, na hatujui nani atazaliwa na tatizo la moyo. Kwa leo limetokea kwa fulani, lakini kesho inaweza likatokea kwako. Kwa nitamkaribisha mkurugenzi mtendaji ili sasa atuambie wapi tunapoelekea kwa ajili ya matibabu ya moyo hapa nchini.